Naam, hujambo mtazamaji na karibu tena kwa habari zetu maalum za matayarisho ya uchaguzi mkuu. Ni Kivumbi mwaka 2017. Tunaelekea katika kipindi cha lala salama ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya uchaguzi hapo tarehe 8 mwezi huu wa Agosti. Tutajiunga na waandishi wetu wa habari waliofunga kambi katika sehemu zote nchini ili kukuletea habari hizo moja kwa moja kwa njia ambayo sisi ndio tu tunaweza. Tunajiunga naye Nick Wambua akiwa Machakos, Shadrack Miti akiwa Eldoret na Moses Wahisi akiwa Homa Bay. Lakini kwa sasa tunajiunga na mwenzangu Yvonne Okwara Matole, yuko ngangari kukujulisha yatakayojiri upande mwingine wa studio hapa katika makao makuu ya utangazaji mwafaka wa uchaguzi huu wa mwaka 2017. Yvonne?
Naam, Zubeida, that is exactly right. We are here at KTN News Election HQ, and we are covering this election for you in the way only we can here. And this is what we have done the entire week. We will bring you all the details about this election that is now just a day away, from the big to the minute, from the views to the reviews and all the news and all the latest updates, even as we begin that. Now, our caravans have been traversing the country for the past week, and today they have docked at their final destination. Mashirima Kapombe is tonight in Kwale County, from where she will be broadcasting our news tonight. Mashirima, kwako.
Naam, Yvonne, tuko katika eneo la Ukunda katika kaunti ya Kwale ambapo hii leo tutakuwa tunapata maoni na kuweza kusikia sauti ya wale ambao wamesemekana wamekuwa kimya kidogo katika wakati huu. Tunazungumza na viongozi wa dini katika eneo hili ili waweze kutueleza haswa ile mikakati ambayo wamekuwa wakiweka kuhakikisha kuwa wananchi wanawachagua wale viongozi ambao wanaandamana na yale ambayo yameratibiwa katika katiba yetu hii leo. Lakini pia kivumbi si kivumbi, bila kura yetu kivumbini. Tuko naye Hassan Juma ambaye anaendeleza shughuli hiyo. Hassan.
Naam, ni kweli Mashirima Kapombe ameonekana hapo jana katika kaunti ya Kilifi. Wadau wapigaji kura wasema kwamba ufisadi umechangia sana kudorora kwa maisha na gharama maisha kwa juu. Hivyo basi katika kaunti hii ya Kwale nauliza, manake kuna ufisadi, usalama, afya na gharama ya maisha. Ni jambo gani ambalo watalitilia maanani sana katika uchaguzi huu wa Agosti 8 mwaka huu wa mwaka 2017? Je, ni gharama ya maisha, ni afya, ni usalama ama ufisadi, ama kuna jambo lingine ambalo linawakera sana na kuwakata maini wapigaji kura wa kaunti hii ya Kwale? Mary Kilobi na Joko Ange katika kaunti ya Kisumu.
Asante sana mwenzangu Hassan Juma. Hatimaye tumefika katika kaunti ya Kisumu, tuko mjini Kisumu. Wakazi wa hapa, mtazamaji, wanasema Kisumu dala, kumaanisha nyumbani. Na basi mtazamaji, huku salamu ni Oyimire uru, mtazamaji popote pale ulipo. Hatimaye tumefika Kisumu, tumezuru kaunti mbalimbali mkiwemo Meru, Embu, Kirinyaga, Laikipia, Bomet na Nakuru. Tutakuwa hapa mtazamaji kuweza kukuletea matokeo ya uchaguzi mkuu ifikiapo tarehe 8 mwezi huu wa Agosti. Mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi, namuona mwenzangu Sharon Momanyi ambaye hii leo tutamuita afisa mkuu mwandamizi wa IEBC. Amechukua nafasi ya Mark Namaswa ili aweze kuzungumza na wakazi ambao wamefika hapa kwa wingi wakiwa tayari kabisa kupiga kura. Kwako Sharon.
Naam, Mary, salamu nyingine ambao wanatumia hapa ni Amosou. So Amosou Kenya, good evening Kenya, from the Jomo Kenyatta grounds in the heart of Kisumu City. We have a big crowd of residents whom we shall be speaking to. Sijui kama mko tayari kupiga kura leo. So they're very ready and we shall be speaking to them in just a bit. But for now, over to you, Joy Doreen Bira in studio.
Well, thanks a lot, Sharon, and we're looking forward to that conversation in Kisumu City. But you know, the IEBC has actually said that 11,155 of the polling stations do not have 4G or 3G network coverage. And that is going to form our conversation here on the KTN Online segment, where we're going to be having conversations about what that could mean for those of us who are using our phones to know what's happening around the country. But do let us know from where you are, what does the Kenyan election mean to you? You can go to my Twitter handle at Joy Doreen Bira and use that WhatsApp number to share your video comments, and we'll be so glad to share them with you.
Naam, bila shaka mtazamaji, endelea kutazama KTN News ambapo tunakuletea taarifa kwa kina pindi zinapochipuka.
Chipuka mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii utueleze mengi zaidi kuhusu wewe umejitayarisha vipi kwa uchaguzi mkuu. Je, wewe mwenyewe umejitayarisha vipi kwa uchaguzi mkuu? Karibu tukupashe mengi kabla ya kuingia mijini na vijijini. Jina langu ni Zubeida Koome. Mkenya Geoffrey Kirui ameshinda dhahabu katika mbio za marathon za London. Kirui ameshinda mbio hizo za wanaume kwa saa 2 dakika 8 na sekunde 27 mbele ya Tamirat Tola wa Ethiopia, huku Alphonce Simbu wa Tanzania akimaliza watatu.
There is Kipketer. They've got the marathon in Mumbai in January, a very high quality 10K in Bangalore in May, and a half marathon in Delhi in November.
A British best coming up into the medal positions in an international marathon. But let's go back to what's actually going on up front here. And Korir looking over his shoulder all the time, but he doesn't need to really. He's just got to keep going, I think, to get the goal. Sorry, Tower Bridge, and it's a wonderful, wonderful stretch. Look at that. The crowds will know that this is where to be if you want to watch them come in. This man has done a great job. He really has.
Of brutal, brutal running. Geoffrey Kirui is the world champion on Tower Bridge in the sunshine with thousands cheering him on. The greatest moment of his career so far.
Na bila shaka tunatoa pongezi, tunasubiri ushindi zaidi kutoka kwa Wakenya walioko jijini London. Mwanahabari wetu Lin Wachira anafuatilia kwa kina matukio katika eneo hilo, atakuwa akituletea taarifa zaidi. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Nyeri, Anthony Muheria, amewasihi Wakenya kudumisha amani watakapokuwa wakipiga kura. Muheria ambaye amezungumza baada ya kushiriki misa mjini Nyeri amewataka viongozi kukubali matokeo yatakayotangazwa na tume ya kusimamia uchaguzi nchini IEBC. Pia ametoa wito kwa vijana kuwa wasikubali kutumika na wanasiasa kuzua vurumai.
Leo ambapo tunajiandaa katika kupiga kura tariki 8 mwezi wa 8, tumewaomba wote Wakristo na watu wa nia njema wajiandae vyema kwa kujitokeza kupiga kura kwa jukumu yao. Lakini sana sana tumewaomba walinde amani, watetee amani. Wakipiga kura wajue watapiga kura na Mungu akiwepo, wapige kura kwa amani na wapigie amani kura, kusema tunatetea, tuwe wasimamizi na mabalozi wa amani. Kwani Mungu wetu ambaye ana uwezo ametupa hii fursa ili nchi yetu aliyotupa kama kipaji tuilinde. Tunapigia kizazi kijayo kura kwa kusema ni hao tunawatetea. Basi tuwaonyeshe njia ambayo inafaa. Wewe unayeshinda, shinda na Kristo kwa unyenyekevu. Wewe ambaye unashindwa, itikia matokezi kulingana na unyenyekevu na bila vurugu.
Naam, na bila shaka wito wa amani ndio umekuwa ukichaga kote humo nchini Wakenya wanapojitayarisha kuingia debeni. Mwanahabari wetu Shadrack Miti yuko katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Awali alitangamana na wale maafisa wa kusimamia uchaguzi katika kaunti hiyo kujua matayarisho yamefikia wapi, na sasa hivi ameingia mjini kutangamana na wenyeji kusikia wamejitayarisha vipi kwa kushiriki uchaguzi ule mkuu utakaoandaliwa siku ya Jumanne. Shadrack Miti, wenyeji wanasemaje?
Sumbu bandu town. We. Watu wa Buzeki tutasema nini sasa?
Nyamaza, hiyo vitu ilisha. Nataka kuongea kwa TV naona.
Yes.
Na asante sana mwenzangu Zubeida hapo kwenye studio. Ni kwamba tangu saa za asubuhi tumekuwa katika mji wa Eldoret tukijaribu kuzunguka tukiona ni vipi maandalizi ya upigaji kura yamekuwa ikifanyika, na namna ulivyodokeza ni kwamba awali tuliweza kuzungumza na maafisa wa usimamizi wa Tume Huru ya Uchaguzi kutuelezea mipango iliyowekwa na utaratibu ambao utaofuata. Kumbuka awali pamekuwepo na wasiwasi kuhusu udhabiti wa mitambo ya kutumia katika upeperushaji wa matokeo. Kumbuka tu hasa ikumbuka kwamba upeperushaji wa matokeo uchaguzi utaendeshwa kwa njia ya teknolojia, na awali palikuwepo na hofu kwamba huenda hali ya mawasiliano yakaathiri zaidi uwezekano au utaratibu, lakini maafisa wa tume ya uchaguzi tuliosema nao walisema kwamba kaunti ya Uasin Gishu haijaathirika na lolote, na kwamba hali ya upeperushaji wa matokeo ya upigaji kura na vilevile upigaji kura utaendeshwa kwa mujibu wa mpangilio uliopo, kwani wao hawana wasiwasi wowote kulihusu swala hilo, na kwamba kila hali imewekwa ili kuhakikisha kwamba utaratibu wote utaendeshwa na kwamba mitambo yote kwa mujibu wao ni kwamba itaendeshwa pasi na kuwepo tatizo lolote. Na vilevile walisema kwamba maafisa wote wanaohusika na watakaohusika katika hali hiyo wamepewa mafunzo ya kutosha, na hata asubuhi walikuwa bado kwenye mkutano wakijaribu kueleza ni vipi hali hiyo itafanyika. Na kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tuliweza kuyapata, lakini hakikisho tuliopata ni kwamba kila hali ni thabiti na kwamba watarajii upungufu wote. Zubeida.
Naam, ni mwanahabari wetu Shadrack Miti akiwa pale katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kutoka maeneo hayo tuvuke sasa tuingie katika eneo la Ukambani, kaunti ya Machakos. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua amekuwa akitangamana na wenyeji katika maeneo hayo, atuarifu zaidi kuhusu kile ambacho wanakitarajia katika uchaguzi huu na iwapo matayarisho yamekamilika. Nicholas Wambua, nafahamu kuwa maeneo hayo wanasema mweaseo, hali iko vipi?
Shukran sana Zubeida. Ni kwamba kwa sasa niko katika chuo kikuu cha Machakos, Machakos University, basi ambapo ndilo eneo la kuhesabia kura katika eneo bunge hili la Machakos ambalo kwa sasa lina vituo vya kupiga kura 213, na kama unavyoona Zubeida, ni kwamba kwa sasa vijisanduku pamoja na vijikaratasi vya kupiga kura viko hapa vingi tu kwa idadi ambayo bila shaka wanatarajia kuanza kuvisambaza hapo kesho, mapema hapo kesho, kuanzia katika kituo ambacho kilicho mbali zaidi hadi kituo ambacho kiko karibu, ambacho ni kituo hiki ambacho tukizungumzia kituo ambacho kiko mbali Zubeida, hapa tunazungumzia vituo katika maeneo ama wadi ya Kalama bila shaka, ambapo wataanza kuvipeana hapo kesho. Na Zubeida, tunaona kwamba maafisa wa IEBC kwa sasa walio hapa wanaendelea na shughuli ya kuweza kuvipa vijisanduku hivi majina katika kila kitu ambacho watakuwa na
Naam, tuiye radhi kwa hitilafu hiyo ya mitambo.
masuala haya ama mambo haya na
Tutakuwa tukiwasiliana naye Nicholas Wambua muda usio kwa mrefu atueleze mengi zaidi, lakini unavyoona kwenye ukumbi huo tayari matayarisho yanaendelea. Vifaa vya kupiga kura vitasambazwa kuelekea katika vituo mbalimbali katika kaunti ya Machakos. Tuvuke mipaka sasa, tuingie tena katika kaunti ya Kisumu. Mwanahabari Mary Kilobi yuko katika eneo hilo aweze kutueleza wametupangia nini hii leo. Mary, kidogo nilisahau ile salamu ilikuwaje, lakini waamkue wale wenyeji wa Kisumu, tueleze hali iko vipi hii leo na wamejitayarisha vipi kwa uchaguzi?
Asante sana mwenzangu Zubeida Koome. Mtazamaji, karibu katika kaunti ya Kisumu.
Naam, hapo pia tumepata hitilafu kidogo, lakini ni mambo tu ambayo yanatokea mara kwa mara. Unakumbuka kuwa IEBC yenyewe ilitangaza awali kuwa wanapata hitilafu ya mawasiliano katika maeneo 11, lakini ni jambo ambalo tutalishughulikia muda usio kwa mrefu. Tutarudi kwake Mary Kilobi muda usio kwa mrefu pale katika kura yetu ya Kivumbi. Tutakuwa na Sharon Momanyi ambaye atakuwa akizungumza na wenyeji kutaka kujua nini ambacho watakuwa kikipigia kura kwenye uchaguzi huu. Wewe mwenyewe umejitayarisha vipi kwa uchaguzi? Tunahesabu dakika tu kabla wewe kuingia debeni. Utakuwa ukipigia nini kura? Umejitayarisha vipi? Endelea kuwasiliana nasi mtandaoni ni @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Kivumbi 2017. Tutumie kauli zako, tutakuwa tukiziangazia hapa studioni kujua kwenu. Je, mmepokea vifaa vya kura? Kufikia sasa mmeelezwa vipi na wale maafisa wa kusimamia kura kuambatana matayarisho ya kura yalivyo? Na wewe mwenyewe pia umejua kituo chako ni kipi? Unajua kulikuwa na mabadiliko kidogo ambayo yalifanyika. IEBC ilitangaza kuwa ukitaka kujua kituo chako ni kipi unatuma ujumbe kwa nambari 70000 700,000 kwa kimombo, ili uweze kujua kituo chako ni kipi, ili ukifika pale usiwe unakumbwa na wasiwasi au mkanganyiko wakati kwenda kupiga kura.
Kwa sababu kulingana na sheria mpya ni kwamba mambo pia yamerahisishwa. Hakuna kituo ambacho kitakuwa na zaidi ya wapiga kura 700. Hivyo ukirauka tu unapiga kura na kurudi nyumbani. Kabla ya kuingia tena katika kaunti ya Kisumu, tuingie katika kaunti ya Kwale. Mashirima Kapombe anatongamana na wenyeji wa eneo hilo aweze kutuarifu na mengi zaidi kuhusu matayarisho yamefikia vipi. Je, wenyeji wamejitayarisha vipi kwa uchaguzi, Mashirima?
Naam, Zubeida, wenyeji wamejitayarisha vilivyo, hata walipojua tu tuko hapo wamejitokeza kwa wingi kuweza kushiriki kwenye kura yetu ya Kivumbi mwaka 2017. Lakini kabla ya kwenda kwa upande wa Hassan Juma ambaye anaendesha shughuli hiyo mapema hii leo, Tobias Chanji ambaye ni mwanahabari wetu wa eneo hili aliweza kufanya mahojiano na afisa mkuu wa uchaguzi katika kaunti hii Amina Sud, na kuweza kubaini haswa kaunti ya Kwale imeathirika kwa vyovyote katika vituo ambavyo vimeweza kutangazwa na IEBC kuwa vitaathirika na mtandao wakati wa kura na jinsi ambavyo wameweza kuweka mikakati kuhakikisha shughuli hiyo inaenda kama ilivyoratibiwa. Tobias Chanji.
Kati ya vituo 11,000 ambavyo huenda vikaathirika na mtandao nchini, 20 ya hivyo vinapatikana katika kaunti hii ya Kwale. Lakini kulingana na afisa mkuu wa IEBC katika kaunti ya Kwale, kuna namna mbadala itakayotumika kupeperusha matokeo.
Tuliwafundisha hao presiding officers wetu, wakisha kusend ile message watapiga picha, watasend wakiwa pamoja na watu wote. Hata simu yako ukisend message ikiwa hawajapata network, ikifika mahali kuna network yenyewe yafanya nini? Ya pick. Lakini pia kwa kuongeza nguvu tu, tumezungumza na watu wa hao providers wote, wamejaribu kuziboost hizo areas ambazo tunasema zina shida, wamejaribu kuziboost. Na njia ya tatu tumenunua satellite phones ambazo zitatumika area hizo pia.
Na kwa kuwa muda wa kampeni uliisha saa 6 usiku, wanasiasa katika eneo hili wameweza kutoa mabango waliokuwa wakitumia wakati wao wa kampeni.
Wao wenyewe waelewa kuwa mwisho ilikuwa ni jana. Na sheria ya kampeni si kwa kufanya mikutano peke yake. Kampeni ni kila kitu ambacho walikuwa watumia kufanyia kampeni. Hata social media is campaigning. Leo mpaka siku ya mwisho saa hii ni kuwahimiza wapiga kura wao wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Lakini hawaruhusiwi kumwambia wampigie nani. Kwa hivyo hizi siku mbili ni kupumzika kusema nipigie mimi.
Wakati wa huo hali ni tulivu, huku Amina akiendelea kuhakikishia wananchi usalama wa kutosha.
Hotspots zote tumeongeza usalama, na huku kwa kawaida tumeweka askari wawili kama kawaida kwa kila polling station, na tallying center tumeongeza askari, na kuna wale watakuwa wa kurom, wale wa kuhakikisha huko mitaani pia kuko na usalama.
I'm the sub-county AP commander Msambweni. Yangu tu ni kuhakikishia wananchi ya Msambweni wasio na wasiwasi. Patrols, security iko smart. Watu waende wapige kura na warudi kwa manyumbani. Hakuna mtu anayestahili kwenda mahali popote, wasihame. Security iko sasa. Tuko chonjo 24/7.
Kinachosalia hivi sasa ni kwa wapiga kura 281,000 kuenda kituoni siku ya Jumanne na kufanya uamuzi wao. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Moja kwa moja tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo ambapo kama nilivyokuarifu tuko nao viongozi wa dini hapa. Mmoja ni Bishop Paul Selel ambaye ndio yuko hapa katikati yetu. Pia tuko naye Sheikh Hamisi Banda ambaye ndio amekaa pale mwisho. Tukianza na wewe Bishop Selel, kumekuwa na mikakati mbalimbali na shughuli mbalimbali ambazo mmekuwa mkiendeleza kama viongozi wa dini.
Naam.
Kwako wewe ni hatua gani ambazo umechukua kuhakikisha kuwa wananchi wanahamasishwa kulingana na wale viongozi ambao wanastahili kuwachagua wanaoandamana na mahitaji ya katiba?
Kitu cha kwanza tumefanikiwa sana kwa kufanya public hearing katika sub county zote za Kwale, na tulikuwa tukiuliza watu maswali na tulikuwa tukiuliza pia watu wajaze makaratasi ya aina fulani pasipo kuandika majina yao. Hususan tulitaka kujua ni viongozi wa aina gani wanataka na wale ambaye hawawataki, na watu waliandika mambo mengi sana kuhusu viongozi ambao hawawataki.
Kama mambo gani ambayo alisema hawapendi kwa wale viongozi wako nao?
Mengi sana yaliyoibuka ni swala la ufisadi, wengine wanchoka maanake wamekuwa serikalini kwa muda mwingi, wengine wamedorola hususan katika mambo ya maendeleo na kadhalika.
Naam, Sheikh Hamisi, kumekuwa pia na swala katika eneo hili la usalama na pia ile swala la vijana ambao wanapata misimamo mikali ya dini.
Naam.
Kwa upande wenu mmechukua hatua gani kuhakikisha haswa wale vijana ambao wanasemekana wamerejea kutoka makundi ya wanamgambo kama wa Al-Shabaab kuwa wameweza kurudi katika njia inayostahili?
Sisi tumejaribu kadiri ya uwezo wetu kufanyia counseling na kuweza kuona kwamba kuwapa mawaidha, na kwa kweli hilo jambo limefanyika, na pia kuna wale ambao wamerudi na pia serikali imeweza kuwasaidia, na sisi tunasema kwamba mwana mnyelea paja halikatwi. Kwa hivyo sisi bado tunasema wale ambao wamekuja wametokeza waweze kufanyiwa mambo ambayo yanaweza kuwafanya wasitamani kurudi nje.
Naam. Na wale vijana ambao wamekuwa wakiendeleza kampeni za baadhi ya viongozi, je, wamefanya shughuli hiyo kwa njia ya amani, kwa njia inayostahili?
Kwa kweli vijana wengi wamechukua kura na wamefanya mambo mazuri, wameonyesha moyo wa kuweza kujenga taifa lao.
Naam, Hassan Juma, na kuona tayari wananchi wameanza kupiga kura. Hebu tupate maoni yao.
Naam, ni kweli Mashirima, manake bado wananchi wapiga kura. Ukiona wengine ambao hawapigi, manake tayari walishapiga kura mapema. Hivyo basi nizungumze tu na baadhi ya wapigaji kura kutoka katika eneo hili. Mambo bro, vipi?
Poa sana.
Majina?
Naitwa Michael Kamau.
Wewe Agosti 8 ni jambo lipi ambalo utatilia maanani? Maana kuna ufisadi, usalama, afya na gharama. Usiibe kura, mambo sawa. Mbona una nafikiri nitahitaji usalama hapa eh. Naam, ni jambo gani ambalo utatilia maanani sana wewe katika uchaguzi wa Agosti 8?
Jambo ambalo nitatilia maanani sana ni shughuli ya gharama ya maisha. Maisha imekuwa juu sana kiasi kwamba hata inalemea wengine. Yeah.
Na wewe?
Pia mimi nitaangazia sana upande wa gharama maisha, kwa sababu tukiangalia sasa hivi gharama maisha imepanda sana kiasi ya kwamba hata yule mtu wa kawaida inakuwa ni ngumu kupata riziki yake ya kawaida.
Kuna jamaa ambaye ananiambia Hasani bwana, wewe niko hapa, niko hapa, njoo. Mbona tuandike kwa mate na wino tunao. Naam, jambo gani ambalo la kukera sana? Maana kuna gharama maisha, afya, usalama na ufisadi. Ama kuna jambo lingine katika kaunti hii ya Kwale?
Ufisadi, mimi naona ufisadi ndio unazalisha kukosekana usalama, afya na pia gharama maisha kurudi chini. Kwa hivyo ufisadi nachukulia napatia kipaumbele katika Kwale County.
Mashirima, tuendelea na kupiga kura hapa, lakini wewe upande huo endelea, manake waona hapa ni ufisadi na gharama ya maisha ndio baba yao, baba yao, mama yao, baba yao. Kwa hivyo wewe endelea, sisi tuendelee kupiga kura hapa.
Naam, Bishop Selel na Sheikh Hamisi, wananchi wanasema viongozi ni fisadi. Je, wao wenyewe wanafahamu pia kuna njia ambazo wanachangia katika ufisadi? Bishop.
Ndiyo, bila shaka, kulingana na kuwaza na kuwazua kwangu, ufisadi huanza nyumbani kwa kila moja, alafu ule ufisadi upelekwa kanisani, msikitini na kisha ofisini. Na kwa hivyo tunapozungumzia masuala ya ufisadi ni jambo ambalo si zote tunastahili kupigana nalo.
Naam. Bishop.
Naam, kwa kweli ufisadi ni mimi katika ufahamu wangu na itikadi kama ni kansa, donda sugu ambalo matibabu yake inakuwa ni magumu. Kwa hivyo ufisadi ndio unasababisha, ni chanzo cha uharibifu wa nchi. Kwa hivyo sisi hatuungi mkono ufisadi na tunataka viongozi tuweze kuchagua viongozi ambao wataepukana na ufisadi, watavunja lindi la ufisadi.
Sasa kama wananchi pia wanahusika katika ufisadi, wataweza kuwachagua viongozi ambao hawana ufisadi?
Wananchi wanafanya kulazimishwa, kwa sababu kiongozi akiwa mzuri basi ule mwananchi atafata sera za kiongozi.
Naam. Mtazamaji, tutarejea katika muda usio mrefu, tunapumzika kidogo. Kumbuka tuko katika kaunti ya Kwale, eneo la Ukunda, ambapo wapiga kura waliosajiliwa na IEBC kushiriki shughuli hiyo mwaka huu ni zaidi ya 200,000, yani 281,041. Usiondoke.